What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here in Vihiga. We are working on a beautiful 3-bedroom house. By the way, this 3-bedroom house is unique. However, apart from the fact that it's unique, you will not see the uniqueness of the house as I shoot this video. What you will be seeing is something different. We are on a process of backfilling. Backfilling of this house has costed our client over 250,000. I know when I say that, kuna wale sasa wataanza kusema si angetumia precast, angetumia nini, but we have gone with that traditional way, something that we are sure that as we do it, client wetu atakaa na nyumba yake miaka bila kukuwa na wasiwasi ya foundation. Just like any other thing, foundation is very important when it comes to a house. So it has to be done right, as much as it may be expensive, but we always push that it has to be done right. So the house we are seeing here, it's a 3-bedroom house coming up, kinda on a slope, slope kidogo, si mingi kama ile ya Yala. And what you see, what is happening now, we are on process of backfilling. I want to give you a tour of the house around, and then I give you details about backfilling, because the reason why we are doing this, by the way, is to enlighten people. We have clients who are willing to build their houses on slopes. When you tell them quotation or foundation cost, client anaanza kusema, wengine huwa wanasema unaniibia, unafanya nini. Sometimes, by the way, mtu akishatamka tu unaniibia and I'm the one working with them, I always say that hapa sitaki kuingiza kichwa sana, because anaweza fika mahali kweli afikirie nimemuibia, kwa sababu foundation is not a joke. So I want to give you a tour na niwaeleze tu ile kitu imekuwa ikifanyika hapa. Tuko na tushamaliza mambo yetu hapa, hii ya tuko kwa process ya backfilling. Let me start from this side. Hii ni mawe bado inapangwa ndani, the hard course. So this is our foundation on this side, is higher side. Let's go niwaonyeshe tu. And by the way, my client is around, yeah, on site. So anashuhudia hii backfilling. Yeye ndiye anaitisha hizo murram zinakuja zinawekwa hapo, zinamezwa kama maji. Anashangaa, hey, kwani kunaendaje? But now hata kama ni kumuibia, sisi tutaiba murram tupeleke wapi? Na tunaishi kwa site. So the work is here. You look at that foundation. I know someone will say sisi tunainua sana, but this is the slope of this place. Ukiangalia pande ya juu kuna tu mawe mbili peke yake. Ukikuja huko, hiyo mawe mbili level inatupatia hii yenye mnaona tumepewa hapa. Ukiangalia huku unaona hii ni ukuta tu kivyake. But we have to do it this way. Msingi wa nyumba ni kitu cha maana sana. Mimi nikiwa nasoma tulikuwa tunaambiwa shule that the foundation of good life ni education. Others will, as you know, in our society kuna wale watakataa, watasema sijui nani hajasoma ni ako sawa. But now just like in this foundation, kuna watu watasema nani hakufanya hivyo na nyumba yake iko sawa, nani hakufanya hivyo na nyumba yake iko sawa. But now at the end of the day tunaulizana wangapi hawajasoma na maisha yao iko mzuri. So, yani hiyo ni vitu tulikuwa tunaambiwa. Mimi sijasema hivyo, mimi nilikuwa naambiwa hivyo shule. Mimi nawaambia tu foundation is very important when it comes to your house. You have to do it right. Ndio avoid regrets later in life, you have to do it right. I know someone will look at this aseme tumeinua sana, but in real sense let me go on the higher side, because tunatumia, we have tools zenye zinatumika kudetermine level. Hii nyumba ndio ianze kujengwa sasa, tuanze process ya walling. We need a leveled ground. And now look on this side, tuangalie huku, look at this. Ukiangalia huku, hii ni mawe ngapi? Hii ni mawe tatu. Huku imetupatia ngapi? Unaona imetupatia ngapi huku? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaona imetupatia mawe sita huku juu. So it's very important that when you are doing your house, tunakuwa tu keen.
Na sababu ya kuinua nyumba hapa mawe tatu, haya hapa ni tatu, though zingekuwa mbili, but client alikuwa ameitisha mtu alikuwa analeta hizi ndogo. Unajua hizi mawe za 6 zinakuanga ndogo kidogo compared to others. Kuna zile zenye zinakuja kubwa. And then ukiangalia huko sasa, si unaona hii ni mawe mbili. Hii level ndio imetupatia hiyo ukuta mnaona huko nyuma. So si ati sisi tunafanya hivyo kutesa client. Hata ukikuja uangalie hapa, ukiangalia ground yetu ndio hii. Ukikuja uangalie hapa, you will realize sasa mtu akiangalia tena, akiangalia hii nyumba na mbele atasema ai, hiyo foundation iko chini. But see the levels that it has given us on the other side, huko kwenye nimetokea. Sawa sawa. So in construction we always say that we have to do it right for us to be on safe side. Backfilling here has costed a total of I will say 260,000. We are talking about material. Yani kununua hardcore, kununua murram. You need a total of 260,000. Umenunua. Hizo ndio pesa client ametumia, si mimi, ni yeye amelipa. Mimi hata sijakuwa kwa site, nimekuja leo. Yeye ndiye amekuwa hapa kunipigia tu simu kuniuliza hizo what next, na mimi namwambia haya, hapo tunataka tuletee lori kadhaa, lori hizi. So murram we used 11 of them, and then hardcore tukaletewa lori 4, totaling to 15. If each is going for 20,000, kubargain kidogo inakuja around 18. That is those building around here. Unajua pia hii murram ni proximity to your location ndio ina determine cost. So someone else, haya nikupigie, niko video. Someone else yeah, huenda atakuwa anafanya na 8,000. For example, we were in Kiserian the other day. Roofing is ongoing there, by the way. I'll be showing you what is happening there tomorrow. So mkuwe tayari, sawa sawa. So when we were working there, murram ilikuwa inakuja na 8,000. Hiyo ni tipa ya mguu 10. So pia huwa ina depend cost ya hizi vitu ina depend na murram inatoka wapi ikikuja kwa your site. Another thing that I want to say, so that if you are out there unaanza kukuwa enlightened, unaona hii murram yetu, murram inafaa ikuwe na mawe mawe hivi. Hii si rahisi kusink. We have places where you go na upate mtu ako tu na red soil, yeye aliletewa mchanga ya red akaambiwa hii ni murram. No, that is not murram. Good murram ni hii yenye inakuja iko na mawe mawe ndani. As you can see this one, sijui kama mnaona vizuri, inakuanga mzuri sana kwa nyumba yako na nyumba inakuwa very strong. Ukishamaliza mambo ya foundation hauna wasiwasi na foundation yako hata kidogo. For foundation, I will say this again and again. Ni heri usacrifice kidogo but uishi vizuri baadaye. Foundation ni noma, lakini sacrifice tu kidogo, do it right. By the way, the reason why foundations are always expensive, people need to know that the reason why we always have expensive foundation ni backfilling process peke yake. Mawe huenda isikuwe expensive sana, though it's expensive also. For example, this house, I'm sure we have used 3,000 feet. Our house is a little bit kubwa kidogo, but also the foundation itself. Kwa sababu ndio ujenge hizi walls hivi, unahitaji nini? Mawe. Hujahitaji Isaac, you just need stones. Na ukitaka mawe mingi inamaanisha unataka mchanga mingi. Na ukitaka mchanga mingi inamaanisha unataka simiti mingi and even water supply, but water hata siku hizi si hainanga pressure. Sawa sawa. Haya, let's go niwapatie hapo 3000, waonyeshe tu mawe ilihitajika hapa. 3000 times let's say 54. You see our foundation stones, you need 162,000. Unakuwa na mawe yako ya kutosha, sawa sawa, ya kujenga foundation yako kama hii. However, they differ. The standard 3-bedroom house, you need 2000 feet if you are not on a slope. Ukiwa kwa slope unahitaji 3000. I have done the same on my parents' house where I'm also doing the same project. Na Foundation haichagui wewe unajenga ama wewe hujengi, wewe uko Canada ama uko Kenya, haibagui mtu yeyote. Sisi tunasema when we are doing your foundation, we have to do it right. Doing it right, for example, in this case, mawe inapangwa, mara imetangulia inawekwa vizuri, alafu tena unapanga hardcore, alafu unaweka murram mwingine juu. Sasa kama hapa tumemalizana na backfilling hapa, unaona hapa tumesha levelize. Tukishafanya hivyo, now the process is, unaona pale ukiangalia what Mose is doing. Mose amekuja, by the way, is back. Baada ya alikuwa na msiba kidogo, but is back, amesharudi. So what he's doing there exactly ni kupanga hiyo murram imetangulia ikaenda na murram yako. Please, wewe usiende ukachukua red soil ukaanza kusema Isaac alitudanganya. Unaona yetu iko na mawe mawe. Ukiangalia hapa, si unaona mawe mawe ziko ndani hapa, tujafanya nini sawa sawa. So ukishapanga hiyo murram, unakuja unapanga hii hardcore, inapangwa venye inapangwa hivyo, alafu from there hiyo sasa hii nayo ni murram. From kupanga hardcore wanaweka murram juu na hiyo kazi imeisha. So if I was to give approximation ya backfilling, backfilling ina depend pia on a lot of factors. But for our house here, it has costed our client a total of 260,000 to do the backfilling. Yani hiyo ni kununua tu murram na nini, haujaweka ati sijaweka labor, please. Usikuwe na tu suggestion uniite. But also it depends with your house. And when I say it depends with your house, it depends with your ground. And I always say, masaa mingi mimi huambia watu, kama uko kwa safari ya mjengo, ujue kama uko kwa slope. You, sometimes by the way watu hawajuangi. Wewe unaweza angalia ground useme, even my client here, yeah, I'm glad that is around, anajionea hii maneno akiwa bado ako kwa ground. Unajua angekuwa mbali, hii mambo ya backfilling ndio unasikianga mko sure zimekuja mara 15 kweli? Yeah, those cases always arise, but juu wako zikikuja naona tu ndio hiyo imeingia, ingine imeingia, na naona mahali zinaenda, kwa sababu my team also lives here, so huwezi sema ati walibeba mara mwingine wakati ati imeingia tena wakabeba wakapitishia kwa fence wakaenda nayo. So it's a reality. So when you are doing your house, tukue cautious of those facts. I know and understand wale wenye wanapata fundi anataka tu afanye kazi amalize, huwa wanaambia mtu tuweke red soil. Red soil si mbaya, shida ni huwa ina sink. Sometimes mvua ikikuja imenyesha hapo na hujafanya mambo yako, nyumba huwa inashtuka na unaanza kupata cracks. So we are always trying to avoid that. We are cautious about that fact, na kazi inaendelea. So today I'm not talking about cost of foundation, I'm only talking about cost of backfilling, because 260,000 ya kununua hujalipa watu. Unaona vijana wako hapa wenye wanatusaidia kufanya hiyo kazi ya backfilling. Wewe unafikiria wataenda nyumbani bure? So it also comes with a cost when it comes to labor. So will I be wrong if I say that the process of backfilling requires, if you are on a steep slope, yani mahali huko shamba ime si hata by the way ati lazima ikuwe imelala 45 degrees ndio ujue iko kwa slope. Ukiona tu huko iko juu na huku iko chini, shamba yako inakaa namna hii, sijui kama mnaona imefanya tu kukaa hivi kidogo, wewe jipange. I'm not scaring anyone. I'm just advising that when it comes to backfilling, we ought to be very cautious. Number one, the hardcore lazima ipangwe vizuri. Number two, murram, na si murram yoyote. Murram ni iko na mawe mawe. Mimi nitasema tu na nirudie nirudie nirudie, so that we ukileta red soil, sisi tutakuadvise tukuambie possibility of your house sinking in future, ama uanze kuona cracks kwa ukuta, they are very high, na ni sababu ya murram mbaya. So we have to do it right so that our house is stable. Sawa sawa. Good people, up to there I say thank you.
I say thank you to our client for giving us this opportunity. Ni kazi tulianza kupanga some time back. He promised me that no matter what, I will be doing this project, and I'm glad my team is here. We are working on the project. Tulikuwa hapa tukapima, tukakula kuku. You know I like chicken. Mimi napenda kuku. So client alihakikisha nimekula kuku. Sawa sawa. So that is what is happening here in Vihiga. I know backfilling process ends today. Tomorrow watakuwa wanafanya slab. Wakimaliza slab, we will be going to the next step, which is walling. And walling will start most likely on Wednesday, meaning in the next one week, this house will be ready for roofing. Yani itakuwa imefika wall plate, mahali huwa tunasema sasa nyumba inangoja kufanyiwa roofing. Sawa sawa. Up to there, good people, I say thank you. God bless you. God bless your families. And in everything that you do, put God first. Mambo iko hapa. Kesho slab inaanza, kazi inaendelea. Fikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki na pia nikuje niwajengee very soon. I say thank you. God bless you.